Sura ya 4 mstari wa 18.
Imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta maskini wahubiriwe habari njema,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena.
vipofu wapate kuona. Kwa sababu kuna watu wanajiuliza maswali. Unasema hapo kuna maneno mawili, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa. Jambo la pili, vipofu wapate kuona. Mwingine anasema kwani nani kipofu? Marko 8:18 nasema wana macho hawaoni, wana masikio hayasikii, wana akili haikumbuki. Unaweza ukawa na macho kumbe una mashimo. Ndio maana unakuta una pesa lakini hujui ufanye biashara gani. Ndio maana unakuta una mtaji lakini hujui ufanye nini. Ndio maana unashangaa wenzako unafanya biashara, pesa zako unazichukua kwa chuma ulete, kwa sababu hauna macho. Habari njema kwa maskini ni zipi? Yeremia 29:11 inasema, kwa maana Mungu anajua mawazo yanayokuwazia ni mawazo mazuri na sio mabaya. Habari njema kwa maskini ni wao wajue ya kwamba Mungu anawazia yaliyo mema. Habari njema kwa maskini ni wao wajue kwamba Mungu bado anahitaji mahusiano nao, pamoja na kukataliwa, pamoja na kuchukiwa, pamoja na kutohitajika. Lakini habari njema kwa maskini ni kwamba Mungu anawawazia yaliyo mema. Hizo ndio habari njema. Wengi wanasema habari njema ni pesa. Hata kama ukipewa pesa Geita nzima, kama hauna Mungu maisha yako bado ni bure. Hata kama uwe na elimu usome na digrii zote umalize, kama una Yesu bado maisha yako ni bure. Maisha yako yanamhitaji Yesu, na habari njema ni Yesu. Sema sawa.
Sawa.
Unahitaji msaada, na msaada umekuja katika jina la Yesu.
Amina.
Hello.
Hello.
Sehemu nyingine akasema kuwatangazia waliofungwa wapate kufunguliwa. Sema sawa.
Sawa.
Kuna watu wamefungwa na hawajui kama wamefungwa. Kuna biashara zimefungwa na hawajui kama zimefungwa. Kuna kazi zimefungwa na hawajui kama zimefungwa. Kuna ndoa zimefungwa na hawajui kama zimefungwa. Yaani umesoma, una vyeti na kazi hupati. Mwenzako darasa la 7 tena failure, anakula mshahara mzito. Wewe bahasha zinaisha. Umeshapeleka makaratasi kila aina ofisi. Watu wanaweza kafunga elimu yako, watu wanaweza kafunga kazi yako, watu wanaweza kafunga watoto wako shuleni wakapata zero. Unashangaa ulizaa mtoto vizuri, anaanza masomo vizuri, anafika shuleni ghafla akili yake unaifunga, kisa wivu. Kwani hujawahi kuona watu wanafungwa ufahamu mpaka anastaafu hajawahi kununua kiwanja? Yaani mtu ana kazi, ameajiriwa, ana mshahara, hajengi, hanunui kiwanja, hafanyi chochote, kula bata, kula bata, lakini miaka yote amekuwa kazini, hawezi akakumbuka kujenga. Moja kwa moja kwa sisi ambao tunafundisha masomo ya kufunguliwa, najua umefungwa wewe. Wewe unahitaji msaada tu, umefungwa. Watu wanaweza wakakufunga usioe, watu wanaweza wakakufunga usiolewe. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Ukitaka kuamini, ndio maana kuna mdada anaweza akaolewa hata mara 5. Anaolewa, akiingia kwenye ndoa inavunjika. Na sio kama kapenda, anaolewa na mwingine, maana nyota yake inang'aa ya kuolewa kuko pale pale, ila hawataki akae. Ila Yesu amekuja kukuletea usalama.
Amina.
Kama vile ambavyo neno linasema Roho wa Bwana yuko juu yangu. Maana yake hao watu bila Roho Mtakatifu hawezi akafunguliwa. Vita vya kiroho vinataka askari wa kiroho. Magonjwa ya kiroho yanataka daktari wa kiroho. Hao wenye kukufunga wanakufunga rohoni.
Amina.
Ni mambo ya kiroho. Wala usifikiri anayekufunga eti anakufunga na kamba za katani. Anayekufunga akufungi na kamba za kuanikia nguo. Anayekufunga anakufunga na kamba ambazo hazionekani.
Amina.
Ngoja nikupe ushahidi. Nisomee Zaburi ya 18 mstari wa 4.
Kamba za mauti zilinizunguka,
Kamba za mauti zilinizunguka, zilinifunga.
Nikabili. Anaposema kamba za mauti zilinizunguka, maana yake ni kamba za mauti. Hizo kamba sio za katani, hizo kamba sio za kuanikia nguo, ni kamba ambazo zimebeba jina linaloitwa kamba za mauti.